Kuna zoezi niliwahi kufundisha, ni muda kidogo umepita. Hili zoezi lilikuwa ni lile zoezi la kubana mkojo na kuachia. Nikaeleza ni jinsi gani ambavyo zoezi hili linaweza ikasaidia katika kukuwezesha kuimarisha usimamaji wa maumbile yako ya kiume. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza unafanyaje, kwa sababu kuna baadhi hawakuelewa. That's why unaona e-comment. Sasa nimekuja kujibu public ili kila mtu ambaye hakuelewa aweze kunielewa vizuri. Iko hivi, jambo la kwanza kwenye hili zoezi ni kwamba hautakiwi kufanya wakati una mkojo. Yaani fanya hili zoezi wakati kwenye kibofu chako cha mkojo hamna mkojo kabisa. Manake una act as unakojoa, sio wakati wa kwenda kukojoa. Unakuwa una act kama unakojoa, alafu unakuwa unabana kama vile unataka kukata mkojo na mishipa yako ya uume, yani unabana mkojo, unabana alafu unaachia. Unakuwa unabana kama unataka kukata mkojo vile, alafu unaachia. Unabana ndani ya sekunde 5. Baada ya hapo unapumzika sekunde kadhaa, alafu then unabana kwa sekunde 5 unaachia, then unabana kwa sekunde 5 unaachia. Utafanya hivyo mara 5. Yaani muda huo huo unafanya mara 5. Na hizo zoezi unaweza kufanya popote, uwe ofisini, uwe sehemu yoyote unafanya, kwa sababu hakuna mtu anayekuona. Unaweza ukafanya hivyo asubuhi na jioni. Fanya hili zoezi kwa mwendelezo. Kuna baadhi ya watu ambao limewasaidia na hata wewe inaweza ikakusaidia. Fanya tu hivyo consistency, utajikuta unaanza kurudi katika hali yako ya kawaida ya usimamishaji wa maumbile taratibu kama ulivyokuwa mwanzo. Onyo, usifanye zoezi hili wakati una mkojo. Yaani usifanye wakati unakwenda kukojoa. Ukifanya hivyo itapelekea changamoto nyingine. Kwa hiyo fanya hivyo, itakusaidia kimsaada zaidi, au changamoto yako inaendelea kuwa mbaya pamoja na kufanya hili zoezi, au kuna namna yoyote ambayo umekuwa ukifanya lakini bado hali inazidi kuwa mbaya, utachukua namba kwenye bio, nitakusaidia. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Chukua namba kwenye bio, nikutakie wakati mwema.